Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, ni wazi kwamba sasa yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, huenda akapeperusha bendera ya Mlima Kenya kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2032. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba baadhi ya viongozi sasa wanamtaka Ndindi Nyoro aweze kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2032, ambapo wengi wa viongozi wa chama cha UDA na wale ambao wako ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wanasema kwamba Ndindi Nyoro ana sifa za kuwa rais wa taifa la Kenya, na kwa hivyo wanaimani kwamba endapo Ndindi Nyoro ataweza kuungwa mkono na viongozi wengine, basi huenda akachukua nafasi ambayo itawachwa na Rais William Ruto, ambapo viongozi wengi akiwemo yule ambaye ni mbunge wa Kimilili, namzungumzia Mheshimiwa Didmus Barasa, ameweka wazi kwamba Ndindi Nyoro anafaa aweze kuungwa mkono ili aweze kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2032. Hayo yanajiri wakati ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kuminyana na Ndindi Nyoro ifikiapo mwaka wa 2032, na pia wakisema kwamba huenda yule ambaye ni Musalia Mudavadi ama waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi pia akaweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka wa 2032. Hayo yanajiri wakati ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huenda Ndindi Nyoro akaweza kupata uungwaji mkono, kwani mwaka huu wa 2032 na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi watakuwa wamechoka, kwani umri wao utakuwa umesonga na itakuwa vigumu sana kwa hao kuweza kuchukua uongozi wa taifa hili la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Ndindi Nyoro ana uwezo mkubwa kuwa rais wa taifa la Kenya ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?